Hello, hello, hello my good people. I hope mnaendelea vizuri sana. So guys, bado tuko kwa hii mambo ambayo inaendelea sasa hivi ya Butere Girls. Hii situation inaendelea ikiwa worse. Na government yetu hii ya Kenya tunaiita ya Kasongo ni government ambayo haiangalii mwananchi hata kidogo. In fact, Kasongo saizi eti anafaa kuwa saizi ako Sugoi. Inafaa kuwa ako Sugoi saizi kwa sababu ile mambo ambayo tunaona akifanyia mpaka wanafunzi ni mambo ambayo hata haifai kuwa inafanyika katika nchi yetu ya Kenya. It is totally bad kuona ya kwamba badala ya kusupport wanafunzi kwa mambo ambayo wanafanya, anakuwa one of the biggest enemy ya achievement ya nchi yetu ya Kenya. Sasa hivi nikizungumza, Bwana Cleophas Malala. Bwana Cleophas Malala amekuwa released kutoka pale hivyo kwa Eldama Ravine Police Station. Akumbuka alishikwa jana. Alikuwa arrested jana na akapelekwa pale kwa hiyo police station. Whereby hata akishikwa akipelekwa kule already alikuwa na court order ya ile kitu alikuwa anafanya. Akiwa kama writer ama director wa hiyo drama ya Echoes of War. Bwana Malala baada ya kureleasiwa ama ya kuachiliwa kutoka pale Eldama Ravine Police Station, amekuja na akapata ripoti ya kwamba watoto 15 wamepotea, hawajulikani, hawaonekani mahali ambapo walipo. What is that? Hiyo ni nini? Tukiongea tu kweli, what is that? Watoto wameenda kuperform pale na hata pia penye shida iko, kumbuka hawa watoto walikuwa wanatayarishwa kutoka pale jana, walikuwa wanatayarishwa ili wakuje wakifika pale kwa stage waweze kuperform kwa njia ambayo inafaa wakiwa wametayarishwa vizuri. Lakini sasa mambo imeweza kubadilika. Hii play ambayo ilikuwa imeandikwa ni play ambayo imeandikwa kwa ile mambo ambayo inafanyika kwa government ya nowadays ama ya sasa hivi, na ni ukweli, si kitu ambayo ni fiche. Chenye kiko pale ni kitu ambacho kinafanyika na Wakenya wote tunajua ni kitu ambacho kinafanyika pale. Na sasa watoto walikuwa wanaenda pale kuweza kui play, sasa kui act, sasa tukiona ikifanyika. Lakini kwa sababu ya ile mambo ambayo serikali yetu imeficha, haitaki hao watoto wa perform pale, isionekana kana kwamba wao wanaanikwa, na already wao wenyewe ndio wameshajianika kwa ile ujinga na upuzi ambao wao wenyewe wanafanya nini, wanafanyia sisi wa Kenya. Sasa hivi watoto wa Butere Girls walipokuwa wameenda kuperform pale, walipoingia pale mambo ilikuwa imeshaharibika already. Kumbe Bwana Kasongo alikuwa ameshapea directions ya kwamba PA iweze kuzimwa, public address iweze kuzimwa, hao watoto wasiperform. Hiyo ni kuonyesha nini? Hiyo ni kuonyesha kwamba government iko against that play, kwa sababu inajua vizuri sana that play inaitarget na ile makosa yote ambayo imefanyia Wakenya iko wapi, na hiyo play inaonyesha vizuri sana our government imefail. Imefail ya kwamba Bwana Kasongo ile mambo yote ambayo anazungumza ni uongo na hakuna kitu ambayo inasaidia Mkenya hata kidogo. Sasa hivi vile tunazungumza, watoto wameenda pale kuperform, wakazimiwa public address, hawawezi kuperform pale. Waka walk away kutoka pale hivyo kwa jukwaa, wakaenda. Na from there mambo ikakuja ikabadilika. Vita ikaanza, tear gas zikaanza kulia mpaka journalist wote wanakatazwa kuingia pale ndani kwenda kuchukua chenye kinafanyika pale ndani. Ni kwa sababu Bwana Kasongo ameshaongea ya kwamba mambo ambayo inafanyika pale isionyeshanwe. Kwa nini anakataza isionyeshanwe? Ni kwa sababu anajua vizuri sana chenye amefanya. Chenye amefanya, na kwa hivyo anaendelea kucover kila kitu kisijulikane. Lakini already hata akicover kila kitu ishajulikana. Na sasa kama sisi kama Wakenya haturudi nyuma, we are already in the train ya kusonga mbele kusema ya kwamba enough is enough.
Tumetumika vibaya na sasa sisi wenyewe tumeshajanjaruka, hatukubali kutumika tena wakati huu. Watoto wadogo unawapiga tear gas kwa nini? Wanafunzi wa shule unawapiga tear gas kwa nini? Bwana Ruto, Bwana Kasongo, the president of lies. Unapiga watoto tear gas kwa nini? Na wao wako na right of that right of expression. Wako na right ya kujiexpress. Hii Kenya tuko na right sisi kama Wakenya ya kujiexpress. Bwana Malala sijaona makosa ya Bwana Malala pale kwenda ku write hiyo nini hiyo play. Sijaona makosa yote pale. Ni kitu ambayo iko na facts nyingi kabisa na ukweli, si ati ukweli nyingi, yote iko na ukweli, yote ni ukweli mtupu. Kwa hivyo sioni makosa ya Bwana Cleophas Malala. Mnamshika na ako na court order. Why? Why are you arresting this man? Na ako already na court order. Tumechoka na Bwana Kasongo bwana. We are tired. We are tired na huyu Bwana Kasongo. So ile kitu yenye iko hapa, wanafunzi wameshapigwa tear gas, journalists wamepigwa tear gas, na nashukuru sana wananchi kwa sababu pia tumeweza kuchip in tukasupport ya kwamba serikali inakosea pakubwa na inafanya makosa makubwa zaidi. Ile kitu yenye iko saizi baada ya Bwana Cleophas Malala kutoka pale Eldama Ravine Police Station, amekuja akapata information, full information ya kwamba watoto ambao walikuwa wameenda kuperform pale, kwa sababu walikuwa ni watoto 38 wenye walikuwa wanafaa kuperform pale, 15 of them are nowhere to be found. 15 of these children hawaonekani, wameenda wapi? Serikali tunataka muweze kuprovide hawa watoto, ituletee hawa watoto. Hawa watoto hawakuwa wameenda kuua mtu, hawa watoto hawakuwa wameenda kufanya kitu mbaya, hawa watoto hawakuwa wameenda kufanya kitu ambayo ni ya kuaibisha Kenya. Hapana, ni watoto ambao walikuwa wameenda kujiexpress pale kupitia kwa mchezo wa kuigiza. Yeah. Na director wao akiwa pale, mmemshika pia. Mlikuwa mnamshika kwa nini? Kwani hii Kenya yetu sio Kenya yetu sisi wote, ni Kenya ya Kasongo. Ni Kenya ya Kasongo. Whereby wanafunzi hawafai kujiexpress wao wenyewe. Wanafunzi hawafai kutoa mapoems. Wanafunzi hawafai kujiongelelea na hawafai kuongea ile mambo ambayo inafanyika Kenya. Is that good? Hiyo ni ukweli? Hiyo ni ungwana? Nikirudi hapo kidogo kwa Bwana Leonard Mambo Mbotela, je, hiyo ni ungwana? Mambo ambayo Ruto anafanyia Wakenya, anafanyia wanafunzi, je, hiyo ni ungwana? We really condemn that act. Tunasema ni ubaya na ni vibaya kwa hiyo kitu ambayo imeweza kutendeka pale, wanafunzi kupigwa tear gas, kuumizwa, na sasa hivi some of them, a half of the number yenye walikuwa wameenda kuperform pale hawajulikani mahali ambapo walipo. Serikali iprovide hawa watoto. Serikali iprovide hawa watoto. Tunawataka wazazi wa watoto wanawataka watoto wao, na pia walimu wanawangojea. Bwana Malala ambaye ni kama director wa hiyo play anawangojea. So government ya Kasongo provide wanafunzi. Kenya tumechoka bwana, tumechoka kuongozwa na huyu mtu mwenye ambaye anajipenda, anapenda kujifanyia mambo yake vile tu anaona. Uongo mtupu, kila mahali penye anaenda ni uongo. We really condemn that, na tunasema haturudi nyuma, sisi tunasonga mbele kuhakikisha ya kwamba tumesafisha kila aina ya uchafu ambayo iko Kenya yetu, na ikifika 2027 we are there. We are there. Hatuko mbali, we are there to make sure that we clean everything. Ile nyasi yote ambayo imeingia, ambayo haifai, we clean, we clean, we clean, we clean. Kwa sababu hiyo ni kutubeba ufala, mnatubeba serikali ya waongo, serikali ya wezi, serikali ya watu ambao wanajipenda. Sisi hatuwajui. We will make sure we cut down those roots zenye hazisaidii Kenya. But guys, Kenyans, let's continue working as one. Tuombee wanafunzi hawa watapatikana wakiwa shwari na salama salimini, Na pia tuombee tu nchi yetu ya Kenya bwana. And kumalizia, Ruto must go, Kasongo must go, Mr. Lies must go, Kaongo must go. Hakuna kurudi nyuma, hakuna kurudi nyuma. Alafu Echoes of War isonge mbele. Kwanza ipeperushe tu kabisa. Hata wakikataa, already tumeshajua chenye kinaendelea. Already tuko na ukweli wa kila kitu. Kasongo na watu wako mnajaribu kufunika hii maneno ili hali imeshajulikana, tumeshajua ukweli na nyinyi mnajaribu kuifunika. We already know. Tunajua. Thank you so much guys. Make sure you subscribe to this YouTube channel before you leave the channel. And let's continue condemning this act. Hata kuja kwa njia gani, hata tuweza sisi kama Wakenya. Together we work, together we move ahead, together we will win. Ama namna gani? Tukifanya kazi pamoja, we will win this race kama Kenyans. Shida ni problem.
Ya Butere Girls.
Kwani ni moto aje?
Ngori.
Mbona?
Zi wangefanya hivyo. Watoto wakufaa kushana.
Mbona wasifanye?
Guy, ano akidoa na shout Ruto must go.
Hapo ndo simu inaenda.
Acheki Eugene Wamalwa. Huenda. Acheki Eugene Wamalwa mzee.
Wamalwa rada.
Enda anapeleka.
Mbona wamekataza kuperform hao?
Walikuwa wamekataa. Wote tu hapo nyuma dere, usiwache.
Sisi tuna score. Watusikaribie wanaweza rusha rusha vitu.
Waezi Wamalwa wako hapa.
Hawezi. Si unajua wana hawa wako na nini sasa?
Eugene Wamalwa, Eugene Wamalwa on it.
Post.
The only bus which has been allowed to enter.
Now the guys have been allowed to enter.